Ni wakala ya usajili na leseni. Ni wakala ambayo ipo kwa msingi ya kusimamia shughuli zote za kibiashara pamoja na sheria na kanuni. BRELA ina majukumu yafuatayo.
Ndio.
BRELA huwa inasimamia utoaji wa leseni. Pia BRELA inasajili biashara na majina ambayo ni kampuni pamoja na majina ya biashara.
Okay.
Vile vile BRELA inasimamia utoaji wa TAZA pamoja na miliki bunifu. Hivyo wakala hii jukumu lake kubwa ni kusimamia shughuli zote za kibiashara.
Ndio. Okay. Leseni ambazo mnazitoa ni leseni kwa biashara peke yake?
Tunatoa leseni za biashara kundi A ambapo zina sura ya kitaifa na kimataifa.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kama nina gari langu ambalo nalifanyia biashara nayo natoa, au biashara kwa mfano maduka sijui wenye
Maduka zile zinatolewa ndani ya halmashauri. Tunasemea biashara ambazo mtu ana import, ana export.
Okay.
Yeah, ambazo unauza yani labda kutoka nje au unasafirisha kupeleka nje.
Ndio.
Biashara kama hizo au nje ya mkoa, sio zile ambazo zinafanyika ndani ya mkoa peke yake au ndani ya halmashauri. Hizo ndio tunazotoa leseni zake.
Okay.
Haya.
Haya,
Hizo ndio leseni ambazo zinasimamiwa. Pia hapa kumekuwa na watu pia wamekuwa wakijiuliza maswali tofauti kwamba ninatakiwa ninapoanza biashara, lakini umefafanua kwa uzuri kabisa kwamba wafanya biashara wa ndani wao wanakwenda halmashauri ama wanakwenda TRA kwa ajili ya kupata zile leseni na TIN namba kwa ajili ya kuanzisha biashara. Lakini nyinyi mnasimamia zile biashara ambazo mtu anasafirisha au anapokea mizigo kutoka nje ya nchi. Pengine hapa pia kumekuwa na watu wanauliza kwamba, na wamekuwa wengine wakiogopa kuja BRELA kwamba nikitaka kusajili kampuni yangu ama nikitaka kusajili biashara yangu ili nipate leseni ya BRELA, kumekuwa na mambo mengi sana. Au mwingine anasema mimi ninazalisha maziwa labda mgando, lakini ili nipate ile alama ambayo itanionyesha kwamba mimi ndio mmiliki halali wa hii nembo ili mwingine asije akaniibia ninapokwenda BRELA, process zimekuwa nyingi. Hilo lina ukweli ndani yake, na kama sivyo basi process zikoje kwa mtu ambaye anataka kupata usajili wa leseni kutoka BRELA?
Hilo la mwisho hilo ndio lenyewe zaidi, ya kwamba hivi process zikoje?
Hizo taarifa sio za kweli kwa sababu huduma zetu kwa sasa hivi tumeziboresha, ziko katika mtandao.
Ndio.
Kwa hiyo yoyote ambaye yupo mkoani, yupo mkoa wote, anaweza akasajili biashara yake au akapata leseni kwa njia ya mtandao.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi hatumlazimishi mtu kuja ofisini kwa sababu huduma zote tumeshazirahisisha, tunazitoa kwa njia ya mtandao.
Ndio. Kwa zamani ndio changamoto ilikuwepo kwa sababu
Zamani ilikuwa lazima mtu asafiri aje ofisini pale tuweze kumpa huduma. Lakini sasa hivi huduma zetu tunazitoa kwa njia ya mtandao. Kwa hivyo tumerahisisha mambo, hatuna haja tena ya kumuhitaji mteja asumbuke kutoka Kigoma
Okay.
Ndio.
aje Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya usajili.
Aha.
Yeah.
Sasa nini ambacho ninahitajika sasa? Tuna na maziwa na biashara yangu ambayo nataka kuifanya, ni vitu gani ambavyo napaswa kuwa navyo ili inapokuja kwenu BRELA niweze kujipanga nacho, ili yule ambaye sasa hivi naye ni miongoni mwa wenye swali kama hilo na aweze kujua kwamba okay, kumbe inahitajika kuwa na hiki, kuwa na hiki na kwa ili kuweza kukidhi vigezo vya BRELA.
Ili mtu aweze kukidhi vigezo vya BRELA katika usajili, kuna sajili nyingi. Mtu anaweza akasajili jina la biashara au akasajili kampuni.
Okay.
Sasa anayetaka kusajili jina la biashara lazima awe na namba ya NIDA, awe na barua pepe, namba ya simu pamoja na jina alilolipendekeza yeye kusajili.
Ndio.
Ataingia kwenye tovuti yetu, anaweza akajisajili moja kwa moja. Gharama yake ni shilingi 20,000 kwa jina la biashara.
Okay. Wow.
Lakini kwa ambaye anataka kusajili kampuni, naye utaratibu wake unaendana na huo huo, ila kuna utofauti. Anayetaka kusajili kampuni lazima awe na jina ambalo wamelipendekeza katika usajili wao. Vile vile wawe wakurugenzi zaidi ya mmoja, tofauti na jina la biashara.
Ndio.
Vile vile wawe na namba ya NIDA, wawe na namba ya mlipa kodi, zile TIN number. Kila mtu anatakiwa awe na personal TIN number.
Ndio.
Okay.
Kitu kingine ambacho wanapaswa kuwa nacho ni katiba inaowapa mwongozo katika kampuni yao. Inaita Memorandum and Articles of Association.
Ndio.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo akiwa na hivyo vitu anaweza akaingia katika tovuti yetu na akaweza akafanya usajili wa kampuni.
Kabla tujaendelea Angel, hapa kuna mtu ameuliza swali, sema afadhali mmemleta mtu wa BRELA. Anasema tunapokuwa wengine tuna tubiashara twetu, kwa mfano nimefungua kikampuni tu cha kawaida, ninaambiwa nikasajili BRELA, lakini amesema wao wanahusika zaidi na wale wanaouza na kupokea mizigo au biashara kutoka nje. Sasa je, sisi ambao tuna vikampuni mfano video production au unataka kufungua stationery unaambiwa ukasajili BRELA, hii imekuwaje? Anaitwa Oko Oyola kutoka Sengerema.
Yeah. Mtu kama huyo sheria inamlazimu asajili kwa sababu ile biashara yake ina jina, na jina huwezi kulitumia bila kulisajili, utakuwa unaenda kinyume na sheria.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtu mwenye stationery, mwenye video production lazima asajili ile biashara yake ili aweze kuipa utu kisheria.
Ndio.
Kwa sababu ukikaa na biashara pasipo kuisajili, mimi naona labda una stationery kubwa ambayo ina jina, wewe hujaisajili.
Ndio.
Mimi nikaja nikafungua stationery inayofanana na ya kwako, nikaenda kuisajili BRELA kwa jina lile lile unalolitumia, ina maana mwenye haki ni mimi, wewe utakuwa huna haki.
Ndio.
Okay.
Ndiyo. Na anayeanza
Oh.
Ah.
kusajili ndo mwenye haki ya lile jina. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe utakosa sifa.
Haijalishi na muda gani.
Hapana, sheria inaangalia aliowahi kusajili.
Oh.
Ndiyo.
Haya bwana Oko, utakuwa umepata jibu lako kwa uzuri zaidi. Kasajili jina hilo lisije likaondoka, alafu ukaanza kusema mimi nimekuwa hapa miaka 10, lakini amekuja ndugu yangu Prince kutoka Miamba Miamba tayari anatumia jina langu.
Bwana.
Tupo na Angela Anaeli Kimario, ni afisa usajili kutoka BRELA, na tunakwenda kuzungumzia uwasilishaji wa taarifa ya mwaka baada ya kuwa tayari tumeshafahamu BRELA ni nini, kazi wanazozifanya, lakini ili uweze kusajili ni vitu gani muhimu pia ambavyo unatakiwa uweze kuwa navyo. Lakini kama utakuwa na swali utaendelea kutuuliza kupitia ukurasa wetu wa YouTube au popote pale ambapo status kuna watu wameweka link kule, basi unaweza pia ukatuma ujumbe wako na sisi hapa tutauliza moja kwa moja na utapata jibu. Uwasilishaji wa taarifa ni aina gani za taarifa ambazo zinawasilishwa na ni kwa mwaka upi?
Ndio.
Maana huu mwaka 2022 ndio kwanza tarehe 15 mwezi wa pili. Karibu.
Kimsingi kampuni ikishasajiliwa baada ya kumaliza mwaka lazima ituletee taarifa ya mwaka.
Ndio.
Taarifa ya mwaka ni kuna fomu ambazo anatakiwa kujaza. Kwa kampuni ambazo zimesajiliwa hapa nchini ambayo kwa Kiingereza tunaita local companies, wanatakiwa watuletee fomu namba 128.
Ndio.
Okay.
Wanajaza ile fomu, wanaiwasilisha BRELA.
Ndio.
Malipo yake ni shilingi 22,000 akileta kwa wakati. Kwa hiyo ina maana kwamba we kama kampuni yako imesajiliwa tarehe 1 Januari, ikifika mwakani tarehe 1 Januari lazima utuletee hiyo taarifa.
Ndio. Oh.
Tunakupa muda wa kusubiria mwezi mmoja, siku 28. Ina maana ukichelewa baada ya zile siku 28 tutakulipisha fine ambayo ni ada ya ucheleweshaji tunaita,
Ndio.
Okay.
ambayo itakuwa ni shilingi 20,000 na shilingi 2,500 kwa kila mwezi utakaochelewesha.
Oh.
Yeah. Kwa hiyo ada ya mwaka ni ndogo sana, shilingi 22,000, lakini ukichelewa zile zinakuwa zinaongezeka, yani kwa maana kila mwezi.
Ndio.
Kwa hiyo ukikaa miaka 10 na hela yake itakuwa ni kubwa, lakini hela yetu ni ndogo sana ile ada.
Ni kubwa.
Na vile vile makampuni ambayo yamesajiliwa hapa nchini, makampuni ya kigeni ambayo yamesajiliwa nchi nyingine wakaja kusajili tawi hapa Tanzania, na yenyewe yatatakiwa yatuletee mahesabu ya mwaka, kwa Kiingereza tunaita financial statement.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kila mwaka wanatakiwa kutuletea. Gharama ya kulipia ile ukileta kwa wakati ni dola 220 kwa mwaka, lakini ukichelewa Kuna dola 25 kila mwezi uliochelewesha.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo tukiangalia kwa kampuni zile za Kitanzania tunaangalia ni kwamba tunampa siku 28 za kuwasilisha hizo taarifa. Lakini kampuni za kigeni tunampa siku 90. Kwa hiyo baada ya siku 90 tunamlipisha ile faini ya ucheleweshaji.
Okay. Kuna haja gani ya mimi kuwa naleta taarifa wakati tumeshamalizana nyinyi na nyie tu ni kama kujisajili, nimeshajisajili.
Shaisajili.
Kuna haja gani sasa kila mwaka sasa mimi ndio tuanze sasa hayo mambo?
Nina jina langu kihalali kabisa.
Na wale ambao wako mbali na BRELA hizo fomu wanazipata vipi?
Fomu zinapatikana kwenye mtandao, lakini zinawasilishwa kwa njia ya mtandao vile.
Okay.
Ndio.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo unaingia mtandaoni unamaliza huko.
Kwa wale ambao wamefanya usajili kwenye mtandao moja kwa moja, taarifa zao wanazileta kwenye mtandao kila inapofikia tarehe ile ya usajili.
Mm.
Ndio.
Okay.
Lakini kwa yale makampuni ambayo yalizaliwa na yalisajiliwa kabla ya mtandao, tunasemea kuanzia 2008 kurudi nyuma, tunawakumbusha vile vile waweze kuhuisha taarifa zao katika mtandao.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Ndio, ili aweze kuwasilisha hizo taarifa za mwaka. So kama kampuni yako haijauishwa,
Okay. Mm.
Ndio.
ina maana huwezi kuwasilisha zile taarifa, kwa sababu kwa sasa hivi hatupokei zile taarifa kwa njia ya manyo. Sasa hivi tunapokea kwenye mtandao.
Ndio.
Sasa kama wewe hujauisha taarifa zako, huwezi kuleta zile taarifa kwa moja kwa moja mpaka uishe taarifa kwenye mtandao ndipo uweze kuwasilisha hizo taarifa.
Mm.
Ikitokea sasa kwa mtu ambaye amesajili, pengine yuko kule kijijini kwetu kule Rwamgasa,
Ndio.
Mm.
umenielewa, ambako pengine hata kupata mtandao ni changamoto na bado hajauisha taarifa zake kutoka analojia kwenda digitali, na anapewa mwezi mmoja kuweza kuwasilisha taarifa yake ya mwaka.
Ndio. Ndio.
Ikitokea ameshindwa kufanya hivyo, mnamwajibisha kwa ile ile faini ambayo atakuwa anatakiwa kulipa, ama kuna karehema kamlango ambako kamewekwa kuhakikisha kwamba mnampa muda na nafasi aweze kukamilisha, aingie kwenye mtandao na hatimaye endelee kulipa madeni yake?
Ile faini hatuwezi kuisamehe kwa sababu ipo kwa mujibu wa sheria. Ile hatujapanga sisi, ipo kwa
Ndio.
Okay.
mujibu wa sheria. Kwa hiyo ukichelewesha faini iko pale pale, lazima utalipishwa ile faini.
Mm-hmm.
Kwa hiyo sisi tunawasihi walioko vijijini waweze kuwasilisha hizo taarifa, kwa sababu hata kama uko sehemu ambayo hamna mtandao, unaweza ukasafiri labda ukaenda sehemu ambayo, na siku hizi tumewezesha kwenye simu, mtu anaweza akafanya kwenye simu.
Okay.
Yeah.
Aha. Dada Angela, labda sasa nirudi katika swali langu hili. Kuna umuhimu gani wa kujaza mimi taarifa yani? Yaani nimeshajisajili, niko zangu huko. Mmenipatia sijui ni cheti nakuwa nacho, cheti cha usajili nakuwa nacho katika kampuni yangu.
Cheti cha usajili ndio.
Sasa kuna haja gani ya mimi kuendelea kuwa natoa taarifa hizo kila mwaka?
Unaendelea kutoa taarifa ili msajili ajue kwamba hii kampuni iko hai au haiko hai. Ina maana wewe usipotoa zile taarifa tunaashumu kwamba hiyo kampuni haiko hai. Lakini kampuni inayofanya biashara lazima awasilishe zile taarifa kwa msajili ili aweze kujua kwamba hii kampuni iko hai au haiko hai.
Okay.
Na vile vile kama kuna mabadiliko ya wanahisa au mabadiliko yoyote ambayo kampuni imefanya, lazima atatuonyesha kwenye zile fomu ambazo anatakiwa kuwasilisha.
Mm. Aha. Hapo hapo ndiko ambako na mimi tunasonga zaidi. Tunamsaidiaje mtu ambaye alianzisha kampuni, amekuwa akitoa taarifa, amejisajili vizuri, mnamtambua kwamba kuna mzee Kabwebwe ana kampuni yake, amekuwa akitoa taarifa kila mara, lakini ghafla mambo hayakwenda vizuri, kampuni ikasimama yamkini labda miezi 6, mwaka, miaka miwili mitatu, baadaye tena akarudi.
Ndio.
Huyo mtu mnamsaidiaje? Kwanza asiingie kwenye swala la penalty, sijui nini, faini hizo ambazo umekuwa ukizitaja, lakini pia bado aendelee
Faini na biashara au
na mchakato wake kwanza wa kampuni iendelee na bado atambulike BRELA kwamba yupo. Huyu anafanyaje? Ambaye alienda mwisho wa siku mara akadrop kidogo, akaenda, sio tena kidogo, maana sasa kama ni taarifa za mwaka ina maana basi alikaa miaka miwili mitatu Hayupo, haonekani, baadaye amerudi sasa na anahitaji kuweza kuendelea, huyu anamsaidiaje?
Akija mtu kama huyo lazima ataanzia pale alipoishia. Lazima atalipa ile ada kwa ile miaka ambayo alisitisha biashara.
Okay.
Yeah. Lakini kwa sheria yetu ilivyo, hakuna kipengele tunachosema kwamba sisi tumsamehe ile kulipa ile ada.
Okay.
Yeah. Lazima atalipa. Wakati mwingine kunakuwa na ubinadamu. Mtu anaweza kaa deni lake ni kubwa. Anakuja anamuona msajili, anamwandikia msajili, ataomba labda alipe kwa awamu, lakini ile sio, haipo kisheria, ile ni kibinadamu tu.
Okay.
Kwamba msajili anaweza akamruhusu kwamba baada ya muda lipa, baada ya labda installment labda za miaka na ni miezi miwili au mitatu, huo umelipa hiyo hela, lakini fine iko pale pale.
Okay.
Yeah.
Na nikiwa nimetoa taarifa kwamba kwa mwenendo wa kampuni yangu ninaona ya kwamba sitoweza kuendelea kwa sasa kidogo, ninaomba ni stop. Ninatoa taarifa BRELA kwamba nita stop labda kwa kipindi fulani, mwaka, miaka miwili, alafu nitakaporudi tena niweze kuendelea. Nitakuja tena kutoa taarifa, jamaa, sasa naona nimeweza tena kurudi, nina pumzi ya kusongesha kampuni. Mchakato ukoje nako, na inabidi apigiwe na kipindi chote pia ambacho hakuwa hewani?
Ndiyo, lazima atapigiwa mahesabu kwa kipindi chote ambacho hakuwepo, kwa sababu sisi sheria yetu haina sehemu inayosema kwamba mtu ameanza kufanya biashara alafu atasimama alafu baada ya muda ndo aje aibuke kama wanavyofanya labda wenzetu TRA au nani.
Okay.
Kwamba wewe umeona siwezi kufanya biashara kwa sasa hivi, unatakiwa kufunga. Baadaye labda kama unataka kuifufua utaenda mahakamani, utaomba oda ya mahakama kufufua ile kampuni yako. Lakini sheria hakuna sehemu inayosema kwamba mtu anaweza akasimama leo akaleta barua kwa msajili kwamba mimi sasa hivi sifanyi biashara, kwa hiyo sitolipa madeni ya nyuma. Hakuna.
Okay. Na ina maana kwa hiyo na swala la usajili nalo pia kwamba labda alisimama, sasa atakaporudi tena inabidi ajisajili tena upya.
Kwamba Hapana.
Aha.
Anakuja anaendelea tu alipoishia, atalipa madeni ambayo anadaiwa, ndio tunaendelea.
Okay. Nyamiti, umesikia hapo?
Nimesikia hapa na nilikuwa ninasoma swali la mtu hapa pia hapo hapo alivyokuwa ukizungumzia kuhusiana na swala la Prince kwamba mtu ameweza kusimama baadaye akaanguka anataka kurudi tena. Mwingine anasema kwamba mimi niliwahi kusajili jina la kampuni yangu BRELA, nikafanya kazi miezi mitatu, nikaona hailipi, nikafunga. Nimerudi tena naambiwa nisajili upya na jina langu tayari limekwisha kuchukuliwa. Ninaomba kufahamu hiyo inafanyikaje, na kama je natamani kurudia ile jina langu la awali natakiwa nifanye nini? Adelina Stanislaus yupo Kilimahewa.
Asante sana kutoka Kilimahewa, Kigoma.
Mwanza.
Ah, ni Mwanza.
Mwanza. Kilimahewa Mwanza.
Okay. Sawa.
Kwa upande wa jina la biashara, ukishafunga labda uendelee na kampuni.
Ndio.
Ile jina uli upgrade liende kampuni. Kama sio hivyo ukishalifunga huwezi kulisajili tena kwa wakati huo. Ila kampuni ukishaifunga ndo nimesema kwamba sheria inamruhusu au inawaruhusu wale wenye kampuni kwenda kuomba oda ya kuifufua ile kampuni ambayo wakishafunga ndani ya miaka 10 wanaweza kufanya hivyo, lakini baada ya miaka 10 tayari inakuwa ishafutwa kwenye daftari la msajili moja kwa moja.
Yeye amesema ni miezi mitatu.
Hapana, kama ni miezi mitatu na ni jina la biashara, jina la biashara hawezi kulirudia hilo jina. Labda aifungue kama kampuni. So ukishafunga jina la biashara ina maana kwamba unataka kusajili kampuni. Au kama sio hivyo umeamua kuifunga kuachana na biashara. Kwa hiyo ina maana kama anataka kusajili tena asajili jina ambalo linatofautiana na hilo.
Mambo magumu. Lakini endapo tukifuata sheria tutakuwa tutafanya hivyo.
Tushazoeleka miaka sasa, baadaye tena tunatakiwa tufute kama.
Sheria hii ya makampuni ambayo sasa tukiangalia sura ya 212 na hasa kile kifungu cha 438 ambapo kinahusisha usajili wa kampuni zile za nje ya nchi ambapo wanatakiwa kufungua ofisi hapa nchini zinatakiwa kuwasilisha mahesabu ya mwaka kwa mujibu wa kifungu hichi ambacho nimekitaja cha 438 cha sheria ya makampuni sura namba 212. Na natamani kujua hapa kwa hawa sasa kupitia hiki kifungu ikitokea hizo siku 28 ambazo mmewapatia Au pengine wanafanya zile janja janja. Sheria labda ina mhukumu vipi huyu mtu ambaye amefungua kampuni kutoka nje ya nchi na alipitia BRELA, lakini kuna wakati hapa katikati ameshindwa kufuata hizi sheria, kanuni pamoja na hivi vifungu ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa hii sheria?
Kwanza kabisa hiyo sheria ni kwa kampuni zile ambazo zimesajiliwa nje wakaja kusajili tawi Tanzania. Na hawa hatuwapi siku 28, tunawapa siku 90, miezi mitatu.
Ndio.
Kwa hiyo ndani ya ile miezi mitatu anatakiwa atuwasilishie hizo taarifa. Ina maana akichelewa ndo tutamlipisha ile faini.
Ndio.
Okay.
Kwa ni faini peke yake. Akilipa faini anaendelea.
Faini pamoja na ile ada. Faini na ada, atalipa ile ada ambayo anatakiwa kulipa ambayo ni dola 220 pamoja na faini kwa ile au kile kipindi ambacho amecheleweshwa.
Ndio. Ikitokea ameshindwa, ina maana anafungiwa usajili. Ameshindwa kulipa hivi vyote.
Atafungiwa usajili, lakini deni lipo pale pale, lazima tutamdai. So lile deni letu lipo kwa mujibu wa sheria, lazima tutamdai.
Okay. Tutakutafuta popote.
Ile ni hela ya serikali ile, lazima alipe.
Okay, dada Angela, labda muda unaona tukimbia, lakini sasa ninatamani kumsaidia rafiki yangu Makasa ambaye yuko sasa kule Kibondo, ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo tumekuwa tukivipata hapa, hasa kwa mfano kwa wenzenu TRA wanasema kwamba miongoni mwa changamoto nyingi sana za biashara zetu hapa nchini za wafanyabiashara ni kuto kuwa na document za taarifa zao. Umetueleza ya kwamba kuna swala hili la upelekaji wa taarifa kwenu wa kila mwaka.
Ndio. Ndio.
Sasa ni vitu gani ambavyo ama viambatanishi gani ambavyo mtu sasa anapaswa kuweza kuwa navyo wakati wa kujaza hizo taarifa za kila mwaka, ili aliyeko sasa kule Kibondo aweze naye kuweza kujua, maana kama biashara yake ilianza Februari, najua kama Machi sasa mwezi huu inabidi aanze kuandaa hizo taarifa. Ni vitu gani ambavyo ama viambatanishi gani ambavyo anapaswa kuweza kuwa navyo kwa ajili ya kujaza taarifa kwenu?
Kwa ambaye tayari yuko online au ambaye ameshajisajili online, anatakiwa kujaza fomu namba 128 pamoja na mahesabu ya kampuni, audited financial au audited report zile anatakiwa awe nayo. Lakini katika hiyo fomu sasa namba 128 atatujazia taarifa ambazo ni za kampuni.
Okay.
Kuna sehemu atajaza jina la kampuni, kuna namba ya usajili, atatujazia katibu wa kampuni ni nani, wakurugenzi ni wakina nani, pamoja na anwani za makazi yao.
Okay.
Vile vile atatujazia wanahisa pamoja na hisa zao. In case sasa kama kuna mabadiliko, kwa sababu mabadiliko ya umiliki ambao ni wanahisa, wakifanya mabadiliko labda wameuza hisa, lazima waonyeshe yale mabadiliko kwenye form namba 128. Kuna ukurasa wa 4 na wa 5, lazima watuonyeshe yale mabadiliko pale kwamba kuna hisa kadhaa labda za Angela zimeuzwa kwa Juma au Juma amenunua hisa kutoka kwa Angela. Wengi wanajisahau kwenye kujaza zile fomu, hicho kitu huwa hawaweki. Kwa hiyo unakuta sasa ni usumbufu, nyaraka inakuja kwetu alafu tunamrudishia tena. Kwa hiyo tunawakumbusha kwamba kama kuna mabadiliko ya wanahisa ambayo labda yametokea Januari, annual return yake ambayo anatakiwa kuja kuijaza mwezi wa 3, lazima tuonyeshe zile taarifa za mabadiliko kwamba kuna mabadiliko haya na haya yametokea, ili kumtaarifu msajili. So kama wakiuza hisa wanafanya yale mabadiliko TRA.
Okay.
Wakishafanya TRA kuna nyaraka wanapewa. Ili kumletea msajili zile nyaraka, vile vile wanatakiwa tuonyeshe kwenye form namba 128 ambayo ndio inayothibitisha mabadiliko yaliyofanyika.
Okay.
Ndio.
Tunamsaidiaje mfanyabiashara ama mtu mwenye kampuni ambaye nikijaribu kuweza kutazama hapo huu uwasilishaji wa taarifa itavu yake kama ni kubwa hivi, mwaka mmoja kwa kichwa kama cha ndugu yangu Nyamiti. Basi nisiendelee tu zaidi, lakini mnamfanyaje ili kuweza kuhakikisha mnakuwa naye karibu, ili kama kuna chochote ambacho kinahitajika, taarifa zozote za hapa katikati bado aendelee kuzipata kabla ya kufikia mwaka mtakapokutana naye katika kurejesha taarifa zake za utendaji?
Baada ya kusajili huwa tunamtumia email na vile vile tunatangaza kwenye vyombo vya habari kama tunavyotangaza sasa hivi.
Kupitia magazeti, media mbalimbali ambazo tunatoa taarifa ili watu wawe na ile awareness kwamba mimi baada ya usajili natakiwa kufanya kitu gani, kama kuna mabadiliko natakiwa kuyaleta kwa namna gani. Ndio kama hivyo tunavyofanyaga. Ndio.
Naona mmekuja na kampeni ya Kamilika 2022 na BRELA. Ni aina gani hii ya kampeni ambayo mmeamua kuja nayo? Kamilika 2022 na BRELA.
Kamilika ya 2022 na BRELA ni kwamba makampuni yote yanatakiwa yawe ambayo yamekwisha sajiliwa, wanatakiwa wawe active. Wawe active kwa maana gani? Ndio kuwasilisha hizo taarifa za mwaka. Kwamba unapowasilisha taarifa za mwaka kwa msajili, msajili kwenye kumbukumbu zake anaendelea kukutambua kwamba wewe unafanya biashara. Lakini unapokaa kimya haujawasilisha zile taarifa, anaashumu kwamba hii kampuni imekufa au haifanyi biashara, iko dormant.
Okay.
Kwa hiyo unapoleta zile taarifa unaendelea kumupgrade msajili kwamba hiki kitu kiko hai.
Hai.
Na vile vile wale waliosajili majina ya biashara tunapenda kuwakumbusha kwamba wanatakiwa walipie zile malipo ya kila mwaka, tunaita maintenance fee, ada ya utunzaji wa jalada. Wanaita annual maintenance fee ambayo inalipwa shilingi 5,000 kwa mwaka. Wengi huwa wanasahau kufanya hivyo, lakini tunawakumbusha wawe wanalipa zile maintenance fee.
Kwa kampuni zote?
Majina ya biashara.
Kwa majina yote.
Kuna tofauti. Waliosajili makampuni ndio wao wanawasilisha taarifa za mwaka.
Taarifa.
Taarifa, okay.
Waliosajili majina ya biashara wanatakiwa walipie kitu tunaita maintenance fee, ada ya utunzaji wa jalada.
Okay.
Kwamba umesajili kwa msajili, ili akutunzie ile jalada lako kuna fee ambayo unatakiwa kulipa, ambayo ni shilingi 5,000 kwa wale waliosajili majina ya biashara.
Okay.
Ambao tunahisi ni wengi zaidi kuliko hata wenye makampuni.
Okay.
Sasa Angela, ada shilingi 5,000 ili mnilindie jina langu au ile alama yangu ya biashara kwa mwaka. Lakini vile vile nisipowasilisha taarifa yangu, kuna faini ya shilingi 2,500 Kwa kampuni.
Kwa kampuni. Ndiyo.
Pengine labda hichi kiwango kidogo ndio kimekuwa kikifanya kwamba watu washindwe kuwasilisha taarifa zao kwa wakati, maana naona 2,500 naweza kuimudu.
Unajua, sisi wakala ipo kwa ajili ya kumsaidia mfanyabiashara na kumjengea mazingira ambayo yasiwe magumu katika ufanyaji wa biashara.
Ndio.
Ili mazingira yawe mepesi ni pamoja na zile ada. Ada ikiwa kubwa sana unamkimbiza mfanyabiashara. Lakini ada ikiwa ni rafiki, mfanyabiashara inamwekea, yani anaona kwamba ninaweza kufanya kwa sababu kiasi ambacho kinatakiwa kulipwa ni kidogo.
Ni kidogo, okay.
Kwa hiyo yeye akishaona hivyo anatakiwa kulipa. Sasa wale wanaochelewa ndio wanakutana na hiyo adhabu. Lakini kama mtu anafanya kwa wakati, hela yake ni ndogo ambayo inamrahisishia au inampa mazingira marahisi kwa mfanyabiashara.
Mafanikio ya Kamilika 2022 naona mmeanza tangu mwezi huu wa pili ulivyoanza. Na mlikuwa pale Mlimani City, mlikuwa mkitoa elimu, mliita wiki ya elimu.
Ndio.
Mafanikio yake yamekwenda vipi? Imeleta matokeo chanya yale ambayo mlikuwa mmeyapanga kwamba mmekusudia kwamba tunataka tuyafikie, yalifikiwa?
Kwa kweli kwa kiasi kikubwa yamefikiwa. Kwa sababu tumeona mwitiko wa watu kuwasilisha maombi, watu kusajili, wamesajili kwa sababu kuna watu wengi hawana ufahamu juu ya usajili. Au mwingine ana ufahamu kwamba natakiwa kusajili lakini nasajili wapi? Kwa hiyo wengi hicho kitu wanakuwa hawajakijua. Lakini tunapotoa elimu tunawapa mwanga. Kumbe usajili unafanyika BRELA. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa yeye kufanyaje kufanya usajili.
Na wa mikoani vipi, mtawafikia au ndio?
Wa mikoani tunawafikia kwa sababu kuna sensitization tunazifanya kwa mikoani. Tunapitia kupitia vyombo vya habari, tunaenda physically, tunatoa usajili wa papo kwa papo. Kwa hiyo tukiangalia kwa kiasi kikubwa watu wa mikoani wana mwitiko mkubwa sana katika usajili.
Nyamiti, muda wetu umetutupa mkono kweli kweli, maana naona yako mengi ambayo tunaweza tukaendelea kusonga nayo, ila sasa hapa tunakimbizwa kweli kweli ya kwamba yatosha sasa kuweza kusogea hapa kukamilisha kipindi hiki.
Ndio.
Tukiwa na dada Angela, labda nini ambacho ungependa kuzungumza na Tanzania kwa kile ambacho ukiona ni area nzuri ya kuweza kumfahamisha ama kumwacha nacho wakati tunapoelekea kuhitimisha kipindi chetu, dada Angela?
Mimi ninachoshauri wa Tanzania ni kuipa utu biashara. Biashara unapoisajili au unapouisha taarifa zako, Kwa hiyo unakuwa tayari upo kamili na unatambulika kisheria. Ndicho ninachowaasa Watanzania kwamba wawasilishe taarifa za mwaka ili kuendelea kumwezesha kuifanya biashara yake itambulike kwamba tayari mimi biashara yangu iko hai, kwa sababu anavyoacha kufanya vile tunaashumu kwamba hiyo biashara iko dormant. Kwa hiyo sisi tunawasihi Watanzania waendelee kuhuisha taarifa zao, waendelee kuwasilisha malipo ya mwaka ili kufanya biashara zao ziende kwa uhalali wa kisheria.
Okay.
Tukushukuru Angela Anaeli Kimario, afisa usajili kutoka BRELA.
BRELA tunaipa utu wa kisheria biashara yako.